Mungu akusaidie kuelewa zaidi ya vile nitakavyofundisha zaidi. Ambia mwenzako zaidi. Praise the name of the Lord. Huyu mama ambaye anasemekana ya kwamba aliingia kwenye nyumba ya Simeoni na alikuwa mwenye dhambi, jina lake anaitwa Martha, anaitwa Mariam, sorry, anaitwa Mariam. Na Mariam wakati ambao alikuwa anaendelea na dhambi zake, mahali pengine Biblia inasema ya kwamba alikuwa na mapepo yalikuwa yanamsumbua, lakini katikati ya kusumbuliwa na mapepo kuna kitu kimoja kinanifurahisha kwa Mariam, ya kwamba alitamani sana kutoka ndani ya dhambi, kutoka ndani ya kongwa la yale mambo alikuwa anayafanya. Alitamani sana, na Bible inasema ya kwamba kutamani kwake, amen, kulifanya kila wakati awe anatafuta ni wapi kuna uwepo wa Mungu anaweza akasaidika. Unajua kuna mambo unaweza kuwa unapitia na utakapopatana na presence ya Mungu yatakukomboa tokana na yale mambo. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine tunahitaji mahali ambapo pana uwepo wa Bwana, mahali kuna nguvu za Bwana zinatembea zikifanya kazi, ili tukikutana na hizo nguvu maisha yetu yaweze kubadilika. Praise the name of the Lord. Injili ya leo ninataka kuiita kumfanyia Mungu kazi. Kumfanyia Mungu kazi kutafungua milango katika maisha yako na jamii yako, na nitakuonyesha. Praise the name of the Lord. Andika hivyo kama unaandika, kumfanyia Mungu kazi. Amen. Kumfanyia Mungu kazi kutaifungua milango kwako na kwa jamii yako pia. Praise the name of the Lord. Kuna kazi unaweza fanya mbele za Bwana, Mungu aangalie hiyo kazi tu, hata kama hujatubu akusamehe dhambi zako. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Hello. Mary, ama kwanza nichukue mfano huu. Nina kijana ambaye anaitwa Emmanuel. My son Emmanuel. Mamake ananiambia kwamba akikosea na ajue mamake amekasirika, na ni kijana mdogo, anaambia mamake, acha nioshe nyumba. Anaenda anachukua duster. Emmanuel yule unajua wa Sunday school. Amen. Anapanguza nyumba, anafanya kitu cha kufanya mama yake afurahie. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Alafu jambo lingine, akifanya hiyo kazi anafanya akiangalia kama mama yake anabadilisha hasira, ama kama mama yake uso una change. Amen. Kama ni kitu akikai mahali kinafaa, anachukua anaenda anaweka mahali kinafaa. Saa zingine anaweza kumwambia kwamba mamu, acha nikusugue miguu. Praise the name of the Lord. Yaani ile kazi anafanya inafanya mama yake tu amwangalie, asimchape, asimwambie lolote, lakini waweke amani na yeye kwa sababu ya kazi. Hebu salimia mwenzako, mwambie 4 years. So salimie tena, mwambie mtoto ana miaka 4 na anajua kuna kitu anaweza fanya asamehewe. Praise the name of the Lord. Huyu mtoto ana 4 years, lakini anajua mama akikasirika anahitaji tu nilifanye jambo litakalo ondoa hasira zake. Amen. Na wakati mwingine anamuita Kameli. Praise the name of the Lord. Akitaka afurahi anamuita Kameli. Amen. Praise the name of the Lord. Hamuiti mam, anamuita Kameli. Naye akimuita hivyo, mamake anamwangalia tu anacheka, anajua mambo yamekuwa sawa. Praise the name of the Lord. Leo ninataka nikuambie, Mary alikuwa na dhambi nyingi sana, lakini kuna kitu alifanya mbele za Jehova, mbele za Yesu, akamsugua miguu, Akampaka mafuta ya bei kali sana. Yesu akasema huyu mama amesamehewa dhambi zake. Praise the name of the Lord. Do something. Fanya kitu katika maisha. Fanya kitu katika huduma. Fanya kitu kwa watu wa Mungu kitakachofanya Mungu akuangalie hivi aseme ya kwamba huyu nitampatia uzima wa milele. Praise the name of the Lord. Ngai akũrore ũguo auge ũũ nĩ ngũrathima nĩ ũndũ wa ũrĩa eka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Hebu salimia mwenzako mwambie do something. Praise the name of the Lord. Mary ama Mariam huyu ambaye tunaongea habari zake, nilikuwa ninafuatilia historia yake na nikapata wakati aliambiwa amesamehewa dhambi zake na ameokolewa, neno linasema ya kwamba alienda kwa brother yake, kamwambia my brother, kuna mtu nimekutana naye, ule ufalme wote ulikuwa unanisumbua ashanikomboa. Praise the name of the Lord. Yale matatizo yote nilikuwa nayo ashaniondolea. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Alafu akamwambia sister yake, na wote wakaokoka na wakaanza kuwa wafuasi wa Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Naweza taka twende katika kitabu cha John 11. John 11. Maana huyu aliyeponywa, huyu ambaye aliyesamehewa dhambi zake, huyu ambaye aliokolewa, alikuwa ni sister yake mtu ambaye anaitwa Lazaro. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo alipoenda kwa kina Lazaro, Biblia inasema ya kwamba basi mtu mmoja alikuwa mgonjwa, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariam na Martha. Huyu ndiye Mariam ambaye alikutana na Yesu akampaka mafuta, yani ile kazi alimfanyia Yesu. Yesu alisema hata we hutaki mambo mengi, umesamehewa dhambi zako, na akaweza kupata deliverance. Wakati huyu kijana yao aligojeka, haya maneno tunayajua sana. Praise the name of the Lord. Amen. Wacha tuone Mariam na Martha dada yake. Tuendelee. Aha. Ndiye Mariam yule aliyempaka Bwana marhamu. Tumeshikana sasa? Tumeshikana. Praise the name of the Lord. Mariam huyu ndiye aliyempaka Yesu marhamu. Kwa hivyo wewe unaweza mpaka Yesu marhamu ahurumie mpaka ndugu yako na dada yako ambao hawajuani na Yesu. Nĩ mũranyita? Yani gũtungata gwaku rĩ no gũtũme Ngai aiguĩre your brothers and your sisters tha. Amen. Na Bible inasema ya kwamba aliyempaka Yesu marhamu ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamvuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa mgonjwa. Aha, tuendelee. Basi wale dada wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye ni mgonjwa. Praise the name of the Lord. Ha, tuendelee. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa hao. Praise the name of the Lord. Unapoangalia, my God, bidii yako katika Bwana, bidii yako kwa kutumikia Bwana. My friend, mimi naweza nikakwambia leo, jitoe kwa ajili ya familia yako, jitoe kwa ajili ya jamii yako. Ile kazi unayomfanyia Bwana ifanye dada zako, ndugu zako watamani kumjua huyu Mungu. Amen. Kwa ajili ya kile amefanya katika maisha yako. Basi Biblia inasema ya kwamba wakati ndugu yao aligojeka, kwa maana alikuwa amewa introduce kwa Yesu na wakawa marafiki wote. Oh my God. Bwana asifiwe.
Mimi napenda wale watu ambao wanatamani, watu wale ambao wanaitanishwa nao wamjue Mungu ambao wanamjua. Amen. Andũ arĩa meriragĩria narĩ korwo my sister atuĩka mũshirika wa Holiness, asikie kile Bwana amekuwa akisema. Praise the name of the Lord. Inua mkono, sema Bwana nisaidie kuwa connect watu wetu na neema hii ulionipa. Sema Bwana nisaidie. Praise the name of the Lord. I thank God. Kuna watu hapa ninaweza nikawataja. Niko na mtu kama Mr. Kenywa, Dr. Kenywa. Dr. Kenywa wakati ambao aliona vile Mungu anafanya. Unajua, ninaonaga picha ya Kenywa akija Holiness. Waithaka, unajua, unamkumbuka. Dr. Kenywa akija Holiness na saa hii, I think hata si vile unasemaga ni watu wawili, ni watatu. Praise the name of the Lord. Amen. Mpaka nilikuwa ninamwangalia nakuja, tunaomba tunaomba, mpaka siku moja mwana niliangalia nikaona huyu mtu ako na kitu ndani yake. Nikamuuliza, na wewe unafanyaga kazi gani? Aliponiambia ni daktari. Amen. Nikamwangalia nikamhurumia. Praise the name of the Lord. Dr. Kenywa, unajua ile safari tumeenda na wewe. Lakini Kenywa alipoona Mungu wetu vile anafanya, imagine huyu Dr. Kenywa alituomba every year tuwe tunaenda kwao ili watu wao tuwapelekee Mungu wa hapa. Ni uranyita? Hebu salimia mwenzako muulize, wewe unafanyaga nini bwana? Mwambie haya mafuta yote huwezi yapeleka kwenu. Bwana asifiwe. Dr. Kenywa every year, hata saa hii tunajiandaa kwa maana tunaendaga December. Lazima every December twende kwao, tupeleke huyu Mungu wa holiness kwao. Bwana atukuzwe. Na kutoka tuanze kuingia huko, kuna mambo mengi sana yamechange. Ni kweli daktari ama si kweli? Praise the name of the Lord. Mambo mengi sana yamechange. My friend, you are there na mafuta yako hapa, lakini kuyachukua tu uyapelekee watu wenu, kama hawezi wakakuja. Ai, kai, siulize mwenzako wewe unaitagwa nani? Amen. Praise the name of the Lord. Wakati Maria aliona vile Yesu anafanya, alimpeleka kwao. Amen. Bible inasema akawa rafiki wa dada yake na ndugu yake, na wakati ambao aligojeka waliweza kutumana, wakasema yule you are fled. Praise the name of the Lord. Sasa nitaombea ndugu yako namna gani na simjui? Nitaombea dada yako namna gani simjui? Bwana asifiwe. Hallelujah. I thank God juzi tulikuwa kwa kina mama nani hapa? Mama Maureen. Tulikuwa kwa kina Mama Maureen. Mama Maureen aliniambia kabla hatujaenda kwetu na hawa watu tunaenda na wao, ningeomba tutengeneze mkutano, twende kwetu kwanza, mimi na wewe. Amen. Na rafiki yangu mmoja, twende uombee familia yangu. Tulipoenda kwao, uwepo wa Mungu ulishuka, na tulienda tukiwa wanne. Amen. Tulienda mimi na ticha na tukaenda na John. Tulipofika huko, nguvu za Bwana zikashuka, uwezo wa Bwana ukafanya kazi, watu wao wakafunguka macho, wakaanza kumuona Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa juzi tulipokuwa tunaenda kwao, sisi hatukuwa wageni. Watu wale wengine wote walikaribishwa, sisi tukaachwa nyuma. Tulikuwa tumeachwa na John Buru sijui na nani, sister yake pamoja na wamama wengine. Amen. Waliacha kile kikundi wakakuja wakiimba, na nikamwambia John, hawa mama sioni kama wameenda kwa barabara, naona kama ni sisi wamekujia. Wamama walituibia. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya nini? Wanatujua na waliona yule Mungu tumebeba. Sista yake hata hashughuliki na mama Maureen. Amen. Wakati tulimaliza kabla ya twende, akaniambia Bishop, nigojee kidogo.
Hata mama Maureen hakujua kile nilipewa na dada yake, lakini nilipewa kitu. Praise the name of the Lord. Wewe unakatanga nijue your sister nisikule kitu yake. Hebu salimia mwenzako muulize niki. Mwambie wacha achibiwe gwashe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nasema nini? Ya kwamba kama mafuta, Pastor Maggie, watu hawezi wakawaleta watu wao kwa ofisi yako, basi wakuchukua kupeleke kwao. Amen. Hebu imagine kama saa hii, my friend, ukichomoka na Pastor Maggie na hiyo gari kwenu, nani hata heshimu familia yako? Hata msiombe tu, msiombe hiyo gari ingie tu ikae hapo 30 minutes, alafu mchomoke. Kuna mtu atachezea hiyo familia? Nikiwe. Hebu uliza mwenzako, nikiwe nini bwana? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kuna mafuta unaweza tembea nayo, watu wakijua ni nani huyo mko na yeye, hawatawahi chezea familia yako tena. Kuna mtu ananisikia? Hebu inua mkono, sema Bwana nisaidie. Ugarege. Sema tena. Praise the name of the Lord. Anointing, miguu tu inaweza kanyanga kwenu, watu waseme he, munasikiaga Bishop Mûirûrî yule anahubiri kwa redio. Imagine ndiye alikuwa kwa ile familia. Wachawi wa hiyo area, amen, hawatawahi cheza na nyinyi tena. Mwathani arogocwo. Wakati Jesus alikanyaga kwa kina Mary, wacha uone vile mother anamwambia, maana ndugu yao aligojeka, alafu baadaye ndugu yao alifika mahali akafa. Amen. Maana Yesu hakwenda kwa wakati unaofaa. 21. Twende verse 21. Verse 21. Sasa mother ameokoka kupitia Mary, imani yake imejengwa wakati ambao Yesu alikuja baada ya kutumaniwa. Oh my God. Wapendwa, kama tutakaa vizuri na Yesu, hata tukitumana akuje, lazima atakuja kusuluhisha shida zetu. Name of the Lord. Na Mungu aliniambia niwaambie ya kwamba wale ambao wametumana kwa ajili ya maisha ya watu wao, Mungu ashasikia maombi yenu. Praise the name of the Lord. Kuna kitu ulituma Mungu akafanye kwenu. Kuna kitu ulimwambia Bwana akafanye, Mungu ashasikia maombi. Sasa angalia, Martha kupitia Mariam imani yake imekomaa, na sasa hapelekwi na Mariam kwa Yesu. Amen. Martha ametengeneza ushirika wake yeye mwenyewe na Yesu. Wacha turudi kwa Mr. Kinyua. Wakati ambao tulijuana na kina familia ya kina Mr. Kinyua, wakaona Mungu wetu, sister yake mmoja anakaa sijui South B. Alituambia siku moja, ningetaka mkuje kwetu kwangu ili muweze kuomba, maana nimeona Mungu huyu wa my brother na muhitaji kwa nyumba yangu. Sio mshirika wa kanisa hili. Tulienda South B. Praise the name of the Lord. Or South C. Ni C ama ni B? Bwana asifiwe. Tukaenda huko South C. Tulipoenda huko tukamuita Mungu. Biashara yake ilikuwa karibu kuanguka, Mungu akaisimamisha. Praise the name of the Lord. My sister, my brother, wakati watu wenu watajua na warecognize yale mafuta yanayokuhudumia, praise the name of the Lord, na wao watasaidika. Geukia mwenzako mwambie fanya bidii. Mwambie tena. Mwambie tena. Praise the name of the Lord. Sasa imani ya Martha imekuwa. Yeye ndiye anaambia Yesu sasa. Wakati alisikia Yesu anakuja, ndiye alikimbia kwa gate. Sio sasa Mariam anakimbia. Amen. Ni sister yake anakimbia, lakini sister yake amefutwa kwa Yesu na Mariam sister yake. Wakati alifika alimwambia, basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwa hapa ndugu yangu hangalikufa. Korora arĩ gũkũ Jesu. Maana sasa sister yake Martha ameshatambua uwezo ulio ndani ya Yesu, ya kwamba ako na power mpaka ya kuzuilia kifo.
Mwathani arogocwo. Tumukumie Yesu Kristo. Mahali Yesu anatembea, kifo kinaondoka. Mahali Yesu anatembea, kama watu wenu walikuwa down, lazima waanze kuinuliwa, lazima waanze kubarikiwa. Kile kimewashinda utakiweza wewe pamoja na Yesu. Praise the name of the Lord. Tafuteni wale watu wamebeba Yesu, tafuteni wale watu wanatembea na Yesu, wacheni watembee kwa nyumba zenu na maisha yatabadilika. Praise the name of the Lord. I thank God kwa sababu ya my friend hapa John Boro. Wakati tulijuana na John Boro tukiwa kule chini, mimi Mungu akaanza kunibariki, akanipa kagari. Katembea kwetu. Nyumba yetu ilikuwa kama kishule ya matope kwetu nyumbani. Ilikuwa nyumba ya matope kirefu. Kile kiko na table room, bedroom na whatever, na ni kiandoro. Usalimia mwenzako mwambie yenu ilikuwa ya nini? Ya nini saa hii? Praise the name of the Lord. Kinyumba cha matope kirefu, kirefu na hakina style, kimejengwa kama kishule hivi. Unaona hizo manyumba? Sugeukie mwenzako muulize yenu iko na style ama imejengwa tu kama kishule. Praise the name of the Lord. Yaani hata mwalimu anaweza komboa hiyo nyumba afungue mpaka class 2. Standard 1, 2 na 3. Oh, ni 3. Maana kuna bedroom ya madhe na yenu na table room. Hebu salimia mwenzako mwambie Mungu atatutoa kwa hizi aibu. Mwambie tena. Praise the name of the Lord. Sasa wakati tulitembea, nyumba yetu ilikuwa hivyo. Na tulikuwa na anti mwenye madharau. Sema madharau. Hebu uliza mwenzako, kwenu ni anti ama ni anko? Anakuaga na madharau. Maana kuna kuaga na mmoja. Kama si anti, anko. Lakini hakuwezi kosa kwa familia, na kama si anko ni mke wake. Yaani mke wa anko anakuaga na madharau sana, ama mke wa your brother. Hamtaniangalia hivyo. Uliza mwenzako, kwenu ni nani anakuaga na madharau? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa wakati Mungu alianza kutubariki na mimi nikaanza kubarikiwa. Nilitembea siku moja nikiwa nimetoka church kwa my cousin, alikuwa anaishi hapa Lostas. Nikatembea wapendwa, nishawaambia hivyo, lakini kwa sababu ya wale sijawahi waambia, wacha niwaambie, kuna watu wana madharau. Yaani auntie ana madharau, dota yake ana madharau. Nikaenda kwake nikatembea, nikapata ameweka ile mkeka ya stati. Unajua ile ya plastic, ile ya kukatwa, waja kama hii. Na wale wako kwenye hiyo mkeka muache marigo. Kuna mikeka bwana. Amen. Yaani mkeka na ni ya plastic. Na kama ni kama hii. Sasa nilienda nikatembea. Nikiwa nimetoka church, nikakaa chini. Aliniuliza, Mûirûrî, ni nyumba yangu unakanyaga na mkeka na viatu? Nikamwambia pole my sister. Akamwambia toa. Ni pole na utoe. Nikatoa viatu nikaziweka hapo. Amen. My cousin alikuja akazichukua. Zilikuwa zimeraruka na huku chini. Akaniuliza, nilikuwa nimetoka kanisa Maximum. Umepelekea pesa yote Mũirũ. Hii ndio unavaanga. Pia ciothe ũtwarĩire Mũirũ. Hii ndio unavaa. Alafu akachukua viatu zangu akatupa nje. Bwana asifiwe. Nikaziangalia, na kwa sababu nilikuwa ninasikia na huko ndani alikuwa anapika kitu inanuka vizuri, nikavumilia. Hebu ambia mwenzako, vumilianga wakati mwingine. Praise the name of the Lord. Nilivumilia mpaka my cousin akaongea vyovyote anataka, mnapelekeaga Mũirũ pesa yote, mnavaa hivi, mnakaa hivi. Akaongea, akamaliza. Wakati alimaliza, kaniletea chakula nikakula, akaleta chai nikakunywa, hasira ikapanda. Amen. Nikakumbuka vile alitupa viatu zangu. Ambia mwenzako, vumilia ushibe kwanza. Praise the name of the Lord. Na nikasema ujue ni zamani. Hiyo ninakuongelesha ni miaka karibu inaenda 30. Nikasema kutoka leo Sitawahi kanyanga kwa my sister, kwa my cousin mpaka Mungu atakaponiinua. Bwana asifiwe. Na nikatoka huko nikiwa nimeshiba na nimekasirika. Amen. Niko sawa, nimekunywa chai lakini nimekasirika. Praise the name of the Lord. Usikasirike uache chakula na hauna. Usikasirike ukose kukunywa na hau. Kunywa kwanza, kula kwanza, halafu kasirika. Hiyo hasira ikakuwa kubwa sana. Naye anti, wakati nilibarikiwa na gari, siku moja aliniuliza, Mûirûrî, kanipigia simu, Mûirûrî, hako kagari kako, Bwana asifiwe, kanaweza nifikisha mahali fulani, maana nimetafuta gari. Usikie hii inaitwa nini, message vile inaingia, kagari kangu kama kanaweza mpeleka mahali anataka kamfikishe, maana ametafuta gari amekosa. Amen. Nikamwambia anti, na mimi wakati mwingine unaweza nipata nikiwa Mûirûrî. Salimia mwenzako, mwambie usiwahi jaribu, mwambie usiwahi taka kumpata akiwa Mûirûrî. Amen. Nilimwambia anti, haka kagu kana melt. Amen. Ngĩmwĩra gaka gakwa kahana barafu nĩ kamerotaga gatingĩkinya kũu togegũthiĩ gagĩitĩka.